Deki na waaibika. Mjomba wa watu hawana kitu mjomba.
Haya, kanunua tiketi baba.
Mimi nawatibua muda wote.
Ah, bwana, wala usiumize kichwa. Mimi haya siumizi kichwa kabisa, au sio? Mimi naitwa bwana Asmani Popo, ni mzaliwa hapo hapa Kigoma hii. Yaani timu yangu mimi, au sio? Uingereza the Gunners. Na jana tumepigwa. Kachana na mkeka.
Pole sana.
Tunakuja kwa Yanga. Yanga ndio na kadi nayo kabisa kila kitu, yani vyote, yani kila kitu nimekamilika. Mimi cha kwanza nachoomba mimi, matokeo yangu mimi kwa leo uhakika. Yaani bila ubishi, kipindi cha kwanza naondoka na pointi 3. Hiyo uhakika yani.
Asante kaka, asante, asante.
Haina ubishi. Kipindi cha kwanza naondoka na uhakika.
Lazima.
Alafu sasa wale wenzetu na sisi, upande wa pili, wale bwana makolo, wazee wa hivi hivi yani, wale bila refari hawashindi.
Wakubebwa, wanabebwa, wanabebwa.
Yaani bila refari hawapati penalty. Cha kwanza yani watamtegemea refa wapate penalty. Hawana ushindi wa kusema watashinda. Ndani ya box.
Zilikuwa halali.
Nisikilize, ndani ya box ikiguswa penalty ni halali.
Kosa ni nani ndani ya
Wewe kuna penalty ya kuanzia nje hivi unaruka hivi.
Wewe acha ongee sana. Wewe acha ongee sana.
Hiyo ni penalty, sio penalty.
mtangazaji?
Penalty kwa ni Mzize bwana. Mzize anaguswa. Weka kati penalty bwana.
Yanga ni wanafiki.
Ndugu mtangazaji, ngoja nikate mzizi wa fitina, nisikilize.
Wewe wale wale.
Mimi ndo ninao.
Huo mzizi wa fitina anao nani?
Kwanza mimi kwa majina yangu naitwa Oscar Gabrieli, nimetoka Kasulu.
Shabiki wa timu gani kwanza?
Simba mnyama.
Unataka kukata mzizi wa fitina?
Simba nataka nikate mnyanya.
Nani anao mzizi wa fitina?
Tunao sisi Simba.
Nyie ndo mnao. Hebu ukate huo mzizi wa
Niulize kwa nini? Na ukata hivi, ndugu zetu wa upande wa pili hawa watu wa GSM, wao wanacheza na timu zao za GSM. Sawa, na sisi watu wa unyama, ubaya ubwela, tunacheza na marefa.
umesemaje?
Ndio maana nikakwambia mchezo wa marefa.
Umeamini?
Subiri sasa, subiri. Subiri. Subiri mtangazaji. Hawa si wamepangana wao kwa wao. Wao wamepangana wao kwa wao GSM.
Ngoja sasa. Hawa wamepangana wao kwa wao.
GSM wanachiana mechi.
Huyu ameshinda mechi ngapi? Ngoja, ameshinda mechi ngapi sasa?
Mimi sijui watajua wao.
Mzunguko wa kwanza ulipata matokeo gani kwake?
Ile ni mambo ya mchezo tu.
Na wewe ni GSM.
Subiri, ile sio GSM.
Wewe ni GSM.
Kwani mtangazaji wewe hata mchezo mwenyewe si unauona Singida Big Stars kile kikosi alichopanga siku ile ni cha Singida.
Achana na huko mbali. Achana na huko mbali.
Bwana sikiliza. Hawa walituomba msamaha.
Mzunguko wa kwanza ulicheza naye.
Nilicheza naye kanipiga.
Funga goli moja.
Amenifunga kwa mara ya mwisho.
Walisema hivi.
Kanifunga kwa mara ya mwisho.
GSM?
Kwa goli ngapi?
Aliniotea.
Goli ngapi?
Pale aliniotea.
Kwa nini usiseme?
Aliniotea.
Kwa nini usiseme amewaotea Singida?
Na ndio maana nakwambia hivi mtangazaji, sawa, tumewajua dawa yao, mbinu yao sisi tumeyajua. Kwa sababu wao unapanga matokeo ya GSM na sisi tunacheza na marefa. Tuko pamoja.
Huyu bwana, angalia, huyu waliomba msamaha. Jamani, msitufunge 5. Msitufunge nini? 5. Tunaombeni msamaha. Bwana Yanga nyie bwana ni watu wakubwa. Nyie ni kaka zetu. Hem, tumsamee, msitufunge nini? 5. Max Nzengeli wakatuambia, oh, kipa wao si Spider. Spider mtu kaachia chwa tobo. Mama kama kawaida. Chuma ikaja. Haina noma.